Ndugu wanahabari, funguliwa na mchezaji Bernard Morrison dhidi ya klabu ya Yanga, na hoja ya msingi katika shauri hili inajitokeza katika mwenendo ule ambao ni rasmi wa kamati ambao tunao wote, kwa sababu sasa hivi ni nyaraka ya umma hii, tutahakikisha kwamba wote mnaupata na mnaangalia. Ukisomeka ukurasa wa kwanza wa mwenendo utaona kwamba shauri lililopo mbele ya kamati linahusiana na kama kulikuwa mkataba wa Morrison uliongezwa kwa maana ya extension au hapana. Nikitumia maneno yake kamati yenyewe inasema issue ni whether there is extended contract between the parties. Nasisitiza hapo kwa sababu wakati nazungumzia hilo nitakuwa narudia sana hii hoja ya kujibiwa. Kikawaida kisheria ni kwamba vyombo vilivyopewa mamlaka ya kutoa haki ambavyo sio mahakama, kitaalamu huwa vinaitwa quasi judicial bodies. Vyombo hivyo mamlaka yake huwa inajikita kwenye lile shauri lililoko mbele yake tu. Ni kanuni ya sheria, wala sio kanuni ya kwangu au kanuni ya klabu ya Yanga. Sasa nini kilichotokea katika kamati kwa mujibu wa mwenendo? Kilichotokea katika kamati ni kwamba pande zote mbili zilialikwa kutoa ushahidi kuhusiana na swala hili. Yanga ilitoa ushahidi ufuatao ambao unajitokeza kwenye mwenendo. Moja ni Yanga wenyewe walivyo upload mkataba wa mchezaji Bernard Morrison kutoka kwenye mfumo wa TMS. Huu ni mfumo ambao unatawaliwa kwa mujibu wa sheria za FIFA. Na ukiangalia katika email, baadaye hivi vyote mtavipata na viliwasilishwa kwenye kamati kama ushahidi. Ukiangalia kwenye email utaona kwamba wakati Yanga wana upload walieleza bayana kwamba inahusiana na extension of contract ya mchezaji Bernard Morrison. Ushahidi huo upo na ulitolewa mbele ya kamati. Ushahidi wa aina ya pili ambayo Yanga iliutoa kwenye kamati ni mkataba wenyewe ambao ni halisia, sio kopi, halisia, wenye wino mbichi uliosainiwa na mchezaji Morrison pamoja na mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla. Mkataba huo ulipokelewa. Moja katika makubaliano kwenye ule mkataba ilikuwa ni kwamba mchezaji Bernard Morrison atalipwa signing fees ya dola 50,000 kwa miaka miwili, manake mwaka wa kwanza dola 25,000, mwaka wa pili dola 25,000, na kwamba mshahara wake utaongezwa kutoka dola 2,500 za Kimarekani kwenda dola 5,000. Ushahidi huo ulitolewa na ukatolewa pia, zikatolewa risiti za kuonyesha hayo, na mchezaji mwenyewe kwenye kusikilizwa ushauri hili hakubisha. Kwa hilo ni swala ambalo lilikuwa halishindaniwi, lilikuwa wazi, pamoja na kwamba tulichukua wajibu wa kuwasilisha vielelezo hivyo. Lakini kingine ni mawasiliano. Mara tu baada ya kusaini ule mkataba, mchezaji alianza kuonyesha hisia za kutaka kuuvunja huu mkataba ulioongezwa, na alifanya hivyo kwa mawasiliano ya WhatsApp na uongozi wa Yanga, na ilitolewa hiyo WhatsApp message, na hata ilipotakiwa kuletwa simu ililetwa hiyo simu na ikaonyesha hivyo kwamba kuna hizo jitihada mchezaji alizifanya. Baada ya ushahidi huu kutolewa, upo ushahidi mwingine ambao ulijitokeza katika mwenendo wa kesi ulivyokuwa ukisikilizwa, kwamba wakati fulani mchezaji huyu Morrison aliwahi kusikika kwenye clip ya audio ya sauti akilalamika kuhusiana na yeye kurubuniwa na baadhi ya watu ambao walikuwa wanataka atoke Yanga aende kwenye kuchezea hiyo timu nyingine. Ushahidi huo ulitolewa pia. Na dhidi ya ushahidi huu kamati pia ilimtaka Morrison alete ushahidi wake. Ushahidi aliouleta mdai katika shauri hilo kuonyesha kwamba hana mkataba. Kwanza nimeruka sehemu moja ambayo nilitaka pia muifahamu kwamba upo ushahidi wa picha ambao ulijitokeza akimchezaji akisaini katika tukio lile la kusaini huo mkataba wa ongezeko extension. Alisaini yeye, akasaini na viongozi au watu waliokuwa wameidhinishwa na Yanga kuweza kumsainisha. Picha zile hazikuwa zinataka kuonyesha nini kilichokubaliwa pale. Dhamira ya ushahidi ule wa picha ni kuonyesha tukio lile la kusaini, kwa sababu nyinyi wote mnajua kwamba mkataba ni siri kati ya wale wanaoingia kwenye mkataba. Kuna confidentiality ya mkataba. Na katika picha ile moja, katika kitu kilichojitokeza ni kwamba wale walio hakukuwa na hii alama ya corona. Kwa hiyo picha hizo zilionyesha hivyo. Mchezaji anakubali kwenye madai yake na pia kiushahidi kwamba alikaa pale, zile picha anazitambua na alikuwa anaigiza. Kwa lugha yake ya Kiingereza alisema he was posing for a photo. Alikuwa anaigiza kama na saini, lakini hakusaini. Sasa sisi hoja yetu mbele ya kamati ilikuwa ni kwamba chukua huu ushahidi wa aina mbili, upime ushahidi upi unakushawishi zaidi kuamini hadithi hiyo kuliko mwingine. Na ni hoja yetu ni kwamba ushahidi huu wa kwetu unakushawishi zaidi, kwa sababu huwezi ukaigiza kutia sahihi ukajipatia donge nono la dola 25,000 na ukajipatia tena baadaye dola 5,000. Na haya ni moja katika masharti ya mkataba ule ambao unasema wewe ulikuwa unauigiza. Kwa hiyo wewe uliigiza, lakini seriously na kuweza kutoa hizo fedha. Kwa hiyo ilikuwa ni hoja yetu ya msingi na tuliong'ang'ania sana kwamba msingi wetu mkubwa ni kwamba mkataba ulikuwepo. Sasa ukiutazama mwenendo wote huo, ushahidi huo unajitokeza. Nini maoni au uamuzi wa kamati? Uamuzi wa kamati, kamati inasema kwamba kwa kuwa hoja inayoshindaniwa ni kama kulikuwa na mkataba wa extension au hapana, ningependa nisome na mtapata hii. Maoni ya kamati kwa maana ya uamuzi yanapatikana ukurasa wa mwisho wa uamuzi ambao kuna sahihi zote, na katika paragrafu ya mwisho kamati inasema hivi: "It is the committee findings that the said extended contract has discrepancies." Ni maoni ya kamati, kwa tafsiri sio rasmi, ni maoni ya kamati kwamba mkataba huo ulioongezwa una mapungufu. Tafsiri yake ni nini? Kumbe mnatambua kwamba kulikuwa na mkataba ulioongezwa, ndiyo maana mnakwenda hatua ya mbele ya kuuchambua kuhusiana na mapungufu. Kwa hiyo hoja ya kwanza kabisa ambayo ndio hoja pekee ya kuiamua ni kama kuna mkataba au hapana. Kwa hiyo kamati ilipotambua, ni maoni yetu kwamba ilipotambua tu kwamba kulikuwa kuna mkataba, ilitakiwa shauri hilo liwe limeishia hapo kwa kusema kwamba yule anayesema hakukuwa na mkataba ameshindwa kwenye hilo shauri, kwa sababu ushahidi mzito unaonyesha kwamba mkataba ulikuwepo. Ni bahati nzuri sana kamati imekuja na maneno mazuri namna hii kwamba mkataba huo una mapungufu, na hili linajidhihirisha katika hukumu hii ambapo pamoja na kwamba wanasema kwamba wanampa faida Morison, lakini wanatambua makubaliano mkataba huo ya dola 25,000 na dola 5,000. Ndio maana wanasema hela hizo Yanga warudishiwe. Kama huutambui mkataba wenyewe, kwa nini sasa unavitilia nguvu vipengele vya mkataba ambao wewe huutambui? Kwa sababu kwa kusema kwamba zirudishwe zile fedha ni kutilia nguvu mkataba ule ambao wewe mwenyewe huutambui. Sasa sisi kitaalamu, baada ya kupitia mwenendo mzima na kupitia uamuzi, tunaona kwamba katika mazingira haya uamuzi wa namna hii unaweza kufanyiwa rufaa kwa chombo cha CAS, na rufaa hiyo katika sababu za msingi ambazo tunaziona ni kwamba kamati ilikuwa na mamlaka thabiti ya kuamua kulikuwa na mkataba hakuna. Ilipoamua kulikuwa na mkataba, ilitakiwa iishie pale kwamba hiyo ndio iliyokuwa hoja mbele yake.
Kuileta hoja ya mapungufu maana yake ni kwamba ilitakiwa iingie ndani zaidi kwamba mapungufu kisheria ya kimkataba, kwa bahati nzuri sheria zetu ziko wazi, yako ya aina mbili. Yapo mapungufu ya kimkataba ambayo yanatibika, curable, na yapo mapungufu ya kimkataba ambayo hayatibiki. Sheria ya mikataba inasema hivi kwamba mambo yanayoweza kubatilisha mkataba ni ya aina nne tu. Moja ni kama katika jambo mlilokubaliana hakuna thamani ya kipesa iliyopita kati yenu, consideration kwa lugha ya kitaalamu. Kwenye mkataba huu, kwa mujibu wa ushahidi uliotolewa, consideration ndo ile dola 25,000 pamoja na dola 5,000. Kwa hiyo hili halimo. La pili ni pale ambapo wale walioingia kwenye mkataba hawakuwa na uwezo wa kuingia kwenye mkataba kwa mujibu wa sheria. Sheria inamkataza mtoto mdogo chini ya miaka 18 kuingia kwenye mkataba. Sheria inamkataza mwendawazimu, mtu asiye na akili timamu, kuingia kwenye mkataba. Haya yote hayakuzungumzwa hapo, halipo. Jambo la tatu ni ile dhana inayosema wanaoingia kwenye mkataba lazima waingie kwa hiari yao, freedom of contract. Hakuna jambo linaloonyesha kwamba mkataba huu uliingiwa kwa nguvu yoyote, mtu alishikiwa bunduki, hapana. Lakini la mwisho, sheria inakataza watu kuingia kwenye makubaliano kuhusiana na jambo ambalo ni kinyume cha sheria, illegality. Hamwezi mkaingia kwenye mkataba kukubaliana kutenda kosa la jinai, kwa mfano kuua. Mkataba wa namna hiyo unakuwa ni batili. Kwa hiyo, kwa kuwa mambo haya yanayoweza kubatilisha mkataba sio hayo ambayo kamati imesema, kamati haikupaswa kufanya uamuzi wa namna hii. Mengine yote, mambo mengine kama unayaona kwamba yana mapungufu, mapungufu hayo yanaweza kutibika. Kwa hiyo kusema kwamba tarehe, hoja inayozungumzwa na kamati ni kwamba tarehe ile, kwanza katika kurasa zote kwenye pages ni upande mmoja tu ulio initialize, haipo katika haya manne, hulioni, haiwezi akafanya contract ikawa invalid. Wanasema ukurasa wa mwisho ule kuna sehemu imefutwa. Kwa bahati mbaya vyombo vya habari vimekuwa vikichukua kutokana na maelezo ya watu mbalimbali kwamba imekatwa. Sio imekatwa na mkasi au imechanwa, kwamba imekatwa kwa maana ya kufutwa. Imefutwa na kuidhinishwa na yule aliyefuta. Sheria inaruhusu pale ambapo unafuta jambo kwenye document unaweza ukaidhinisha. Na tarehe ile ilitolewa maelezo na yapo kwenye mwenendo kwamba mkataba wa Morison ulivyokuwa unatolewa katika TMS system ulitolewa ule mkataba wa mwezi Januari. Kwa kuwa tarehe hizo kule mwisho zilikuwa bado zinaonekana, lakini kumbuka kwamba extension ilikuwa inafanyika Machi 20, ilibidi ile sehemu ifutwe kwamba sio sehemu ya mkataba na isainiwe na kugongwa muhuri na yule aliyefanya hivi. Hoja ya kamati ni kwamba kwa nini aliyefuta alisaini yeye mwenyewe, hazikusaini pande zote mbili. Kufutwa huko kulikuwa kunaidhinishwa na aliyefuta, sio yule ambaye hajafuta. Kwa hiyo hoja hiyo haina mashiko hayo. Lakini hata hivyo, kama nilivyosema mwanzoni, lazima tujue vizuri kwamba hoja ya msingi ambayo ilikuwa inafanyiwa uamuzi ilikuwa ni kama mkataba ulikuwepo au haukuwepo. Lakini kwa maoni ya kamati, mkataba huo ulikuwepo kwa maoni ya kamati, na ndio uamuzi wake. Ila inasema mapungufu yale yanafanya mkataba ule Morison apewe faida. Sasa ni wajibu wenu pia kutazama na kuangalia kwamba katika mizania ya kiushahidi lipi unaweza ukaliamini kuliko jingine, na mwenendo uko hapa na mtapewa mwenendo huu mkusudi muweze kuuona. Lakini yapo mambo mengine ambayo pengine tumeona ni vizuri umma ukajua kwamba kulikuwa kuna hoja ya kugushi kwamba Yanga imegushi. Ukisoma uamuzi huu hakuna swala la kugushi. Ukisoma uamuzi huu hakuna mahala ambapo kamati inafanyia maamuzi kugushi. Na vizuri pia ikafahamika kwamba kugushi au forgery ni dhana ya kisheria ambayo ni mahakama pekee baada ya kupokea ushahidi ina uwezo wa kutamka, wala sio kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF. Kwa swala la kugushi kwamba Yanga wamegushi sio sahihi. Hoja ilikuwa kama mkataba huo upo au haupo.
Pengine hilo unaweza ukawasamehe wale wanaodhania walifikiri ushahidi atakao uleta mdai ni ule unaoonyeshwa kwamba mkataba huo umegushiwa, lakini hakuna ushahidi wa namna hiyo wa kugushi uliotolewa mbele ya kamati. Lakini yapo mambo mengine ambayo pengine tumeona kwamba ni vizuri yakafahamika kwamba kuna dhana pia kwamba mikataba wanayoingia wachezaji ni mibovu na haistahili, haifai kutokana na wale waandaji wa mikataba, pengine klabu ya Yanga au vilabu vingine sio ile inayokidhi mahitaji ya sheria. Mikataba hii ni standard form, iko kwenye TMS system. Kwa bahati nzuri mimi ni mmoja katika watu ambao kwa wakati huo tulikuwa tumeitwa na FIFA kwa ajili ya kuiandaa mikataba hii iingie kwenye mfumo. Ina kila kitu ambacho wanakifanya vilabu ni ku download ule mkataba na kuanza kuangalia kwamba vitu gani vya msingi ambavyo vinatakiwa kuingizwa kwa mujibu wa makubaliano yenu. Na mikataba hii usipofuata mkataba wa mfano kwenye ile system ya FIFA itakukatalia. Kwa hiyo ni lazima uende na mkataba wa kimfano. Nimejitahidi kueleza kwa urefu kidogo na nadhani mmenisamehe kwa maelezo hayo marefu ili umma uweze kutambua kwamba nini kilichowasilishwa mbele ya kamati, nini kilichoamuliwa na Yanga wanachukuliaje jambo hili. Nikiulizwa mimi kitaalamu baada ya kutazama haya yote, ningeishauri klabu ya Yanga kwamba ilipeleke jambo hili kwenye vyombo vya juu katika rufaa. Kwa nini? Kwa sababu ambazo tayari nimeshaziainisha na kwamba hoja hizo zilizozungumziwa katika utetezi wa au katika kuthibitisha madai ya mchezaji hazikustahili kupewa uzito ambayo imepewa. Lakini pia dhana ya kugushi kama nilivyoeleza mwanzo ni dhana ambayo inachafua klabu ya Yanga, ni dhana ambayo pia haimweki mahali pazuri mdhamini. Ni vizuri ikaeleweka kwamba kilichokuwa kinashindaniwa, na pengine kupitia hii press mtaieleza jamii kwamba kilichoshindaniwa ni nini, kilichoamriwa ni nini. Lakini wakati tunamalizia shauri kwenye kamati hii, ilijitokeza hoja ya kwamba je, mchezaji siku mbili zilizopita, wakati huo tukisikiliza hoja hiyo ilitoka kwa kamati yenyewe, unaonekana umesaini katika klabu fulani. Mchezaji yule akasema nimesaini. Akaulizwa tena, kwa nini umesaini wakati kamati hii ilikuwa haijaamua kuhusiana na hatima ya kimkataba? Aliulizwa swala hilo akasema mimi niliona ni vizuri tu ni saini. Hilo linajitokeza kwenye maamuzi ya kamati pale ambapo wanasema kwamba mchezaji apelekwe kwenye kamati ya maadili. Lakini sisi tunachokizungumza kwamba katika mazingira hayo kwa kweli heshima na thamani ya maamuzi ya kamati ni muhimu sana. Taasisi ile kama kamati ni muhimu sana. Haiwezekani mtu anafanya kitendo kinachokinzana na uamuzi ambao mtautoa, ambao hakuna upande unaojua, na yeye anachukua hatua hizo, na baadaye uamuzi unakuja unaofanana na kile alichokifanya. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo pengine umma unaweza ukajadili uweze kuona kwamba mwelekeo ni nini. Lakini sisi kama klabu ya Yanga tuko kwa ajili ya kulinda heshima ya chombo cha shirikisho, tupo kwa ajili ya kulinda heshima ya kamati hizo, lakini tuna ni wito wetu kwamba weledi unastahili sana ili kutoa heshima stahiki kwa chombo ambacho kinafanya maamuzi ya namna hii. Maamuzi ya kisheria ni lazima yaendane na kanuni za kisheria, na pengine itakuwa ni vizuri zaidi as a way forward jambo hili likaenda mbele zaidi kasi ili kuweza kupewa tafsiri inayostahili. Na kwa bahati nzuri kwamba CAS inatoa siku 21 Kufanyiwa rufaa kutoka siku ambayo utakuwa umepata mwenendo, umepata na uamuzi. Mwisho, kuna dhana ambayo inazunguka sasa hivi kwamba kwa nini Yanga wasiombe review. Review kwa maana ya mapitio, kwanza unatakiwa upeleke kwenye chombo kile kile kilichoamua, lakini review ni nafuu ambayo imelindwa kwa mujibu wa sheria. Unaweza ukaomba tu review pale ambapo umegundua ushahidi mpya ambao hukuwasilisha kwenye kamati au chombo cha sheria, na kwamba kama kamati hiyo au chombo hicho cha uamuzi kingekuwa na huo ushahidi kingefanya maamuzi tofauti na yale. Yanga mpaka sasa hawana ushahidi mpya zaidi ya huo. Tunataka ushahidi huu. Sisi hoja ni kwamba ushahidi uliopo ni mzito kuliko ushahidi ule wa kudhania, ushahidi wa kupozi. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mpime na muone maamuzi. Maamuzi haya sasa hivi ni public document, mtayaona maamuzi haya, mtayasoma, halafu nyinyi wenyewe mtaamua kwamba jambo likoje. Lakini kikubwa zaidi, maamuzi ya kimsingi yatafanyika na uongozi wa Yanga kuona nini kinastahili katika mazingira haya. Naomba kuwasilisha.
Kuna maswali?
Yapo, kama wanauliza tutawajibu.
Tungemalizia kwanza.
Tumalizie.
Ya, asante. Baada ya maelezo nadhani ya kina na ambayo yako explicit ya wanasheria wetu, sasa sisi kama klabu tunayafuatayo ambayo tunataka tuyazungumzie kuhusiana na sakata hili. Moja ni kwamba kitendo cha kamati ile kushindwa kufanya maamuzi kwa siku 3 kwa jambo ambalo ni rahisi tu la kiutaratibu inatilia shaka weledi na uwezo wa ile kamati. Ina maana ilikuwa na vitu vingi nje ya taratibu. Kwa hiyo sisi kama klabu jambo hilo halijatufurahisha kwamba jambo ambalo lilikuwa la kuchukua dakika 10 tu kufuata kanuni na taratibu limechukua siku 3, wanababaika, wanahangaika. Aidha tunahisi aidha hawana uwezo ule au walikuwa wanapata mashinikizo nje ya taaluma yao. Lakini la pili, tunailaumu TFF. Huwezi kuunda kamati ya haki za wachezaji kukuwa na kiongozi wa klabu ndani ya ile kamati. Hiyo jambo halipo. Kutakuwa na conflict of interest kwa sababu haiwezekani kiongozi wa klabu anakuwa tena mjumbe wa kamati ile yenye maamuzi. Sasa huo ni ubovu na hiyo ni kasoro kubwa ya nini? Ya TFF. Kwa hiyo lazima TFF na yenyewe ijitathmini. Unapounda kamati uwe transparent, uwe fair. Sasa wanaunda kamati kienyeji, matokeo yake ndio hiyo saga inakuwa linachukua siku 3, almost miezi miwili, jambo dogo kama lile, kwa sababu walichagua watu ambao aidha wana conflict. Kama nilivyosema, mfano rahisi tu, nyinyi mnafahamu, mtu ni kiongozi wa klabu alafu anaingia pale kwenye kamati ya kuangalia hizo kesi itakwendaje. Hiyo haiwezekani. Kwa hiyo tunashauri TFF wafanye mabadiliko, wajitathmini wenyewe, waangalie kwamba je, hizi kamati zinazounda zina haki kweli, na je, composition ya wale watu kweli watatenda haki? Sasa hilo jambo tunadhani kama klabu sisi lazima likemewe, na ninyi kama waandishi mtusaidie. Lakini jambo jingine ni kwamba sisi kama Yanga kuna mambo mengi pale ambayo klabu ya Yanga ikipeleka hayafanyiwi kazi, na hii sio mara ya kwanza, kwa mwaka jana, mwaka huu. Mfano rahisi tu, baada ya ile clip ya Morison, baada ya mechi ya tarehe 8 ambayo tulishinda goli 1, ile kijana alizungumza kwamba alishawishiwa akapewa pesa kwa lengo la kwenda ajiunge nao. Sasa vitu kama vile tulipeleka TFF kwa maandishi na ushahidi toka tarehe 15 mwezi wa sita mpaka leo ile shauri halijasikilizwa. Yamekuja kusikilizwa masuala ya baadaye ya Morison ambayo yana interest ya baadhi ya watu kwamba lile lianze, ile ambayo sisi tupeleka la ushahidi la rushwa halikuzungumzwa. Sasa tunaambia TFF pia, haki ikichelewa mno unasababisha mashaka mengi na inapunguza imani ya wanachama wake kwa TFF kwamba inakuwaje kunakuwa na double standards. Swala linalomhusu mtu mmoja pande mmoja linapewa kipaumbele, swala linalohusu klabu nyingine linatupa pembeni. Sasa ndio jambo sisi na kama klabu hatufurahishi nalo. Lakini jambo la tatu ni masuala ya jambo jingine ni kwamba wakati wa kesi ile ya kwanza hii ya Morison, wakati nasikilizwa, Kwenye kutoa ule ushahidi kule kwenye kamati, mwanasheria wa TFF alitamka kwamba mbona Morison pesa yenyewe ya Yanga alishairudisha? Sasa kaulizwa, wewe pesa ya Yanga kama ilirudi ulijuaje? Kwa hiyo tayari kuta kwamba mwanasheria yule wa TFF alikuwa tayari yuko upande mmoja anaitetea klabu nyingine ambayo mchezaji anamhitaji. Lakini kama hiyo haitoshi, alipoangalia ule mkataba pia akasema sahihi ya kwangu sio yenyewe. Sasa mimi najiuliza sahihi ya kwangu aliijuaje kwamba hii sahihi ya mwenyekiti wa Yanga sio yenyewe? Kwa hiyo nakuta ndani ya watumishi ya waajiri wa TFF na wenyewe wako biased. Na hilo likiendelea, haki isipotendeka, amani ya mpira itakuwa haipo, na hakuna jambo baya ambalo linaudhi watu kama mtu aone kwamba haki yake inadhulumiwa na waajiriwa wa taasisi. Na jingine ni kwamba baada ya Morison kuanza kupewa pesa na timu ya upande wa pili na kutoa zile clip, amekuwa hashiriki tena vizuri kwenye klabu. Sasa maana yake nini? Ni kwamba kulikuwa na match fixing na wale walikuwa wanampatia pesa, kwa sababu baada ya kuanza kupewa zile pesa na kushawishiwa na katoa ushahidi ya participation ya Morison Kwete kama iko chini. Umeona mechi ya mwisho ile ya mwisho ya goli 4-1 kama alikuwa tupo uwanjani. Kwa hiyo tayari taratibu za kufix matokeo zilifanywa na upande wa pili. Kwa hiyo pamoja na sisi kupeleka ile clip TFF wamenyamaza, pengine kwa interest ambayo wanaijua, lakini kikubwa ni kwamba sisi hatufurahishi kama klabu. La mwisho ambayo amezungumzia hapa mwanasheria jingine ni kwamba wakati akijua kwamba bado ana kesi, lakini mbaya zaidi amesign na kumshukuru mmoja wa wajumbe wa kamati ya haki iliyotoa hukumu hii juzi kwamba asante fulani, asante fulani. Sasa kweli hapa kuna mpira au kuna mambo ya kipuuzi tu eh? Haiwezekani, haiwezekani. Una kesi, una sign, unamtaja kiongozi ambaye tayari wewe kiongozi ni mjumbe wa kamati ambaye inatoa haki na kesi ile haijaisha. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huyu mchezaji aliambiwa vyovyote itakavyokuwa, wewe sign, sisi ndio timu fulani, na kama ambavyo wenyewe wanajisifia kwamba wao ni serikali. Sasa si hatuamini kama wao ni serikali, tunajua kwamba yale ni mambo ya kujisifia tu, kila mtu yuko chini ya serikali. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba huyu mchezaji performance yake ilipungua kwa sababu kulikuwa na match fixing, labda alimwambia kwamba asicheze, la kwanza. Lakini la pili, kitendo cha kusaini na kumshukuru mjumbe wa kamati hii ambaye inakuja kutoa maamuzi juzi ni jambo la aibu na ni fedheha kwa TFF. Sasa hayo lazima watizame, na sisi kama alivyozungumza mwanasheria hapa, hii ni kutufedhehesha sisi kama viongozi. Hukumu ile na hao waliosaidia ile hukumu walikuwa na malengo mawili makubwa kwa maoni yangu. Kwanza kuonyesha kwamba sisi viongozi wa Yanga ni wababaishaji, lakini pia mdhamini wetu GSM ni mbabaishaji. Sasa sisi tunawaambia sisi ni viongozi makini, niko hapa, niko na wenzangu, tuna uhakika, tuna akili timamu, tunajua tunachokifanya na mdhamini wetu ana akili timamu. Kwa hiyo dhamira yao ile kwamba wafanye haya ili sisi tuonekane hatufai kama viongozi, lakini pia mdhamini wetu aonekane naye hafai kusudi atoke. Tunawaambia tupo, yupo na tutaendelea kuwepo na tutaendelea kuwepo. Kwa hiyo la mwisho ni kwamba mpira wa Tanzania ili ukue, tuache mambo ya ubabaishaji, tufate tu taratibu na kanuni. Kama kile kitu kifuatwa, tutakwenda mbele, lakini haina sababu tu ya kuwa na mambo mengi ya ujanja ujanja, ndio haya tutakufikia hapo. Kwa hiyo hii inakuwa ni vurugu na inaleta taharuki bila sababu. Watu wamekaa siku 4 hapa na tension tu, kila ili nchi nzima Morison, Morison. Ni kwa sababu sisi kama TFF na vyombo vyake hatutendi haki, hatutendi haki kwa wakati, hatutoi maamuzi kwa wakati. Lakini kama tusipojirekebisha, hii hali ya msimu ujao itaendelea na itaseti precedent mbaya kwamba kwa Tanzania wewe fanya lolote tu, ukishakuwa na uwezo fulani, utakishakuwa na mtandao, unafanya chochote, sheria haitizamwi. Kwa hiyo sisi we are not happy, na tunadhani kwamba message yetu kwa TFF ni kwamba lazima isimamie haki, na la pili, wanapounda kamati zao wahakikishe wanaleta watu ambao credible, sio watu wa kuokota tu au mtu ambaye kwenye klabu nyingine. Haitatusaidia. Tuwe na watu ambao wako makini, watu wa mpira. Najua haiwezekani kwenye kamati zote zile kwenye mpira wa nchi hii ukakosa mtu wa Simba naye, it goes without saying, lakini basi watu ambao wako clean, mtu ambaye hako kwenye, mimi siwezi kuwa kiongozi wa Yanga leo alafu niko kamati ya hadhi ya wachezaji, itakuwa jambo la ajabu. Kwa hiyo tuwachague watu ambao wana sifa. Tanzania na watu wengi sana ambao wamecheza mpira, wameongoza mpira, wako credible, wako clean. Hata kwa ni mtu wa upande huu akakatenda haki upande mwingine, sasa kwa upande huu akatenda haki wapi? Hao watu tunao.
Lakini tunapochukua watu ambao tayari unajua kabisa hawezi kugeuka huyu wala hapati haki, tutapoteza. Na mpira ni kama dini au ni zaidi ya dini. Mtu akishapenda kitu ukimdhulumu ile haki itakuwa ni tatizo, na sisi tungependa tuelekee wapi pale tulipo. Baada ya kusema nawashukuruni. Sasa kama kuna maswali hasa namuhusu watu wetu wa sheria, basi mimi nawakaribisheni, karibuni.
Karibuni kwa maswali.
Asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mgongolwa amemalizia hapo kwamba anatoa ushauri mwende mbali zaidi. Hatukusikia kauli yako kwamba unakubaliana na ushauri huo.
Wewe ngoja swali kwanza. Sisi kama klabu, nafikiri wale ambao walisikiliza siku ile baada ya ile hukumu, tulikuwa nafikiri ni hoji wale Wasafi. Nilizungumza point blank, black and white kwamba hukumu hiyo sisi hatukuridhika nayo, lakini hatuna cha kusema mpaka tupate nini deliberations za ile kesi, lakini lazima tutakwenda wapi? Tutakwenda kasi. Nilizungumza the very same day. Kwa hiyo hiyo safari ipo, hatuwezi kubali masuala ya review. Twende tukahukumiwe wapi na wanaojua vitu sheria ambao wanafuata taratibu ambazo zitakubalika. Kwa hiyo sisi tutakwenda na hizo siku 21 tutazitumia pasavyo, tufikishe huo ujumbe kule kunakotakiwa. Yeah.
Swali lingine?
Nadhani umeelewa.
Tumeridhika?